Mafanikio kwenye ndoa yako, ina mafanikio kwenye majibu ya maisha yako na familia yako. Lazima ulifanye kwa imani lile jambo. Unafikiri kukinga jambo lisikukute si kitu rahisi, si kitu rahisi. Lazima imani ya moto ikae kwako ili ipige na ile roho, alafu kwako ufeli utoke ukiwa salama. Haleluya!
Yes.
Pasipo imani kuna vitu navipata vingi tu. Natamani niseme, afu wanawake hata kwenye umoja hamji, wanakuja wachache sana, wengine hawana nafasi. Shalom, tunatamani kanisa lipande kwenye imani, watu watazame Shalom waseme iko imani ya kumwamini Yesu, watazame wanavyotembea, watazame wanavyoishi, waangalie maisha yao. Hai, huwezi kuwakuta kwenye mabaya kwa sababu wana imani kwa Mungu wao. Haleluya, haleluya, haleluya! Imani ni kitu kizuri. Imani, mwenye imani huwa hatindiki. Mwenye imani hana maneno mengi. Mwenye imani anajua maneno hayana faida. Mwenye imani akitaka kusema jambo lazima kwanza ajipange. Je, ninaposema naumiza au naponya? Imani. Maana mwenye imani analo neno ndani, na neno lazima limwamulie mtu cha kufanya. Neno linasikia, neno linaona, neno linasema ndani ya mtu. Biblia inasema maneno ya Kristo na yajae kwa wingi ndani ya waliokoka, yajae kwa wingi, ili imani ilete majibu yetu. Pasipo imani hatuwezi kupata chochote, hata huo utajiri, hata hiyo mali, hata hizo baraka. Pasipo imani hatuwezi kubarikiwa. Lazima imani iamini kwamba madhabahu ya abudu inapotamka baraka, mimi lazima napokea, alafu nikishatamkiwa naifurahia baraka kwamba Mungu amekwisha kunipa, nimepokea, ni ya kwangu. Maana anasema kuamini bila kuona ni bora huyo mwenye imani kubwa anayeamini bila kushuhudia kwamba nimepokea. Anaamini tu. Haleluya. Baba, amini tu, amini tu. Ndikandika inakuja hey! Kuja. Haleluya, haleluya, inakuja.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Imani ni mkono wa kupata vitu. Imani inaleta vitu. Imani, neno linaikamata imani. Imani inakaa kwenye hili neno. Neno linasema nimesema mimi Mungu nitambariki. Imani inasema napokea, ni kweli nimebarikiwa. Haleluya, haleluya. Imani, wenye imani hawawazi kwamba kuna mahali pa kufeli. Mwenye imani hajawahi waza kusema hapa nitashindwa, hajawahi waza, hawazi. Yaani mwenye imani hata angekuwa na mgonjwa na koroma, yeye anasema anapona tu, huyu anapona tu. Imani yake inasema lazima pone tu. Hii ngome inanyanyuka hii, hii lazima itembee tena. Watu amekufa, nyamaza kimya, lazima pone huyu. Haleluya! Mbingu zikiona hiyo imani, I say, anajitokeza mzee wa siku ili hawa wanaotazama wapate kusadiki kwamba huyu ni Mungu anamwabudu huyu, yapasa kumwamini, yapasa kumfuata. Haleluya, haleluya! Imani, imani, imani. Mwenye imani hatetereki. Mwenye imani hata akiwa na shida kwa nyumba yake hasimulii kwa wengine. Mwenye imani.